Hali ni shwari, vipi kwako?
Salama uzima?
Wa kutosha, sinaona? Yeah.
Sawa. Dakika 90 zimetamatika, ulikuwa unatoa matangazo kwa lugha ya Kiswahili kupitia Azam TV, Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Ningependa kufahamu kwanza, tangia mchezo unaanza mpaka unatamatika, nini ambacho ulikiona kimetokea ambacho kimekushangaza sana kwa mchezo wote huu?
Kilicho nishangaza ni goli la kusawazisha la Dodoma Jiji. Ilikuwa ni ghafla sana. Yaani furaha ya Azam kupata bao la kuongoza haikudumu muda mrefu sana. Ni goli ambalo lilitokea katika mazingira ambayo wanasema mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, lakini ni ngumu kutarajia kosa lingetokea pale lilipotokea. Lakini pia uhakika kwamba ameshaunasa mpira yule mfungaji anakwenda kufunga, unajua, lakini ndio hivyo, ilikuwa ni ghafla sana kwangu. Ghafla mpira umepokewa, imetolewa pasi ya shambulizi, ameinasa Lusajo, lakini anataka kufanya back pass, Collins akawa mjanja kufika kwenye mpira haraka sana na akalazimisha kuingia kwenye box, kajichagulia upande, ukawa ni mtihani kwa Maseke. Lakini ile ndio tukio lilinishtua sana kuliko mengine yote. Yaani ile ni surprise hadi mimi. Yeah.
Goli la Collins Opera ni moja ya magoli ambayo yamekuja by surprise sana. Hata mimi wakati natazama mpira niliona kama limetokea very sharp. Hakukuwa na mtu ambaye alitarajia movement ina ilipoanzia nyuma itakwenda kuwa goli mbele. Wakati unatangaza hili goli, uliona movement tangia nyuma, na wewe pia ilikujia ghafla kwamba Collins Opera anaweka?
Ndio nimekwambia limenishtua sana, lakini bahati nzuri ni kwamba unapotangaza mpira lazima tu uwe uwanjani. Kwa unakuwa tayari kwa tukio lolote lile. Liwe tukio ambalo limekushtua ama halijakushtua, lakini kazi yako wewe ni kuwa sambamba na ule mchezo unaoendelea. Ndio maana ilipotokea goli bado nilikuwa na cha kusema na bado nilikuwa kwenye high concentration, lakini pia kwenye high commenting, unajua, yani nilikuwa juu, nimetembea nalo. Kwa hiyo tumeenda vizuri sana.
Man of the match kwako, tuanze kwa Azam FC, tuje kwa Dodoma Jiji, afu tuje kwa mechi nzima.
Kwa upande wa Azam nafikiri Sospeter Bajana alifanikiwa sana eneo la katikati, alipunguza sana nguvu ya upinzani, akashirikiana vizuri sana na James Akaminko. Yani Sospeter anaitafuta mpira na inasa, nampa Akaminko, Akaminko anajua ipeleke wapi, lakini kuna nyakati pia Akaminko alikuwa anabeba jukumu la kusaidia kukaba. Kwa upande wa Dodoma Jiji nafikiri kazi nzuri ilikuwa kwa binafsi na Salmini Idi Hoza alicheza vizuri sana. Salmini Idi Hoza akishirikiana na Jimmy Shoji Mwaisondola kama ilivyokuwa tu upande wa Azam. Yaani ni timu ambazo zilishindana sana.
Laza sana huyo Mwaisondola.
Yani ni timu ambazo zilishindana sana eneo la katikati. Kwa hiyo kulikuwa na kitu fulani hivi kikubwa sana kimeonekana. Lakini kwa ujumla hakuna namna ambayo jumla ise.
Nipe mmoja.
Wote walikuwa vizuri bwana we.
Nipe mmoja, shekhe mmoja nataka.
Hapana, itakuwa upendeleo sana.
Hakuna mchezo duniani ambao hauna man of the match. Duniani hakuna huo mchezo.
Kuna watu ambao ndo wamekaa kufanya hiyo kazi kuwachagua, lakini mimi nikitaja hapana.
Sawa. Azam FC leo wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi. Hatujamuona Kipre Junior, hatujamuona Tape Dinho, General Sandala pia hakuwa kwenye kikosi. Wamecheza vijana wengi ambao wengi wao pia hawapati nafasi. Amecheza kama nyota wa zamani wa Dodoma Jiji Cleophas Mkandala pia amecheza leo. Ibrahim Ajibu amepata nafasi kwa muda mchache. Walichokifanya Azam FC leo ni kimekuwa kitu kizuri kwenye hii game na games zinazofuata. Kwa maoni yako kiendelee ama ni kamari ambayo imechezeka?
Kusema kiendelee au kisiendelee tutakuwa waongo sisi. Yaani mimi na wewe tukijadiliana.
Tunatoa maoni kama watu wa mpira.
Nakuelewa, lakini ni sehemu ya majibu yangu, maelezo yangu. Yaani mimi na wewe kutoa maoni ya kwamba kiendelee au kisiendelee utakuwa ni uongo. Lakini mwisho wa siku benchi la ufundi ndio linakuwa linajua linahitaji nini. Hii mechi tunakwenda kucheza tunahitaji wakina nani. Ndio maana leo wewe umeona pia kwamba kuna mabadiliko tofauti na mchezo uliopita. Kumbuka michezo iliyopita miwili mfululizo wameshinda na watu tofauti, na leo wanakuja na kosi kimebadilika, wanashinda. Maana yake ni kwamba benchi la ufundi kuna kazi ambayo linaifanya kwa kujua tunakwenda kucheza na nani, tucheze na wakina nani. Lakini all in all kuna wachezaji ambao Hawakuonekana kwa lazima tu, kwa sababu ilikuwa lazima wasionekane kutokana na majeraha. Kwa mfano, kuna Ndoye ana majeraha, Kipre ana majeraha, Sopo ana majeraha, mwingine nani? Dube ana majeraha. Kwa kuna wachezaji ilikuwa sio rahisi kuwaona. Kwa hiyo pia inaweza kuwa ni sababu ambayo kumetokea reshuffle ya wachezaji, kwamba imebidi wachezaji ambao wewe hukuwaona kwenye mechi zilizopita wacheze, na ni wachezaji ambao wamekuwa selected kutokana na aina ya mechi ambayo wanakwenda kukutana nayo kulingana na benchi la ufundi ambavyo limetathmini kwamba hii mechi inahitaji watu gani, kwa sababu ile timu tunakwenda kucheza nayo ina ubora kwenye eneo gani, ina udhaifu kwenye eneo gani.
Nafasi ya pili Azam FC alama 20, amecheza michezo 10. Tunamuona Azam FC msimu huu akiwa ni mmoja wanaogombania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Yes, nafasi iko on. Azam wanaweza kugombania ubingwa kwa sababu mechi zilizobaki ni nyingi na timu zote zinatakiwa kucheza. Umeelewa? Simba anatakiwa kucheza mechi zake, Azam anatakiwa kucheza mechi zake, kadhalika Yanga anatakiwa kucheza mechi zake. Sasa unapata nini kwenye mechi zako? Ndicho kitu ambacho baadaye tutakuja kujua sasa huyu anakuwa bingwa ama mpaka sasa tayari amekwisha cheza walau mechi wastani wa mechi kama 9 mpaka 10. Kwa sababu nani, Simba leo ndio alikuwa anacheza mechi ya 9, Yanga amecheza 8 na Azam alikuwa anacheza mechi ya 10. Kwa hiyo hizo timu ambazo ziko juu mbele yake pale zina viporo, imezidi idadi. Kwa hiyo bado mapambano yanaendelea, na ndio maana hata ukiangalia timu zilizo chini huku, kwa mfano ukichukua timu nafikiri kati ya kutoka ya 7 kama si 6, yani kuna utofauti wa alama kama 4 hivi na timu za chini mpaka kufikia nafasi ya 12. Kwa hiyo unaona kwamba bado inawezekana hata wa chini wale ukakuta unaona juu kikichanganya huko mbele ya safari.
Kariongala, Aggrey Morris, caretakers wa Azam FC, game tatu kama kumbukumbu zimekaa vizuri, wanapata matokeo mazuri. Maoni wapewe timu.
Mimi kama mdau wa michezo naona wametosha, kwa kama nitazingatia matokeo waliyopata. Naona wametosha kwa sababu unahitaji nini zaidi ya ushindi? Unahitaji nini zaidi ya timu kucheza vizuri? Timu haichezi vibaya, inacheza vizuri, inapata matokeo mazuri ambao ni malengo ya kila timu, ni malengo na matamanio ya kila mshabiki wa timu husika. Unahitaji nini zaidi hapo? Ukisema ubadilishe utaanza kujilaumu, lakini mwisho wa siku ni maoni yangu tu. Kwa hiyo yasichukuliwe kwamba mimi nasema, ni maoni yangu tu.
Na mimi nataka maoni yako pia.
Hayo ni maoni yangu.
Idi Nado is back, umemwona leo.
Idi Nado hajawahi kuniangusha binafsi kama mdau wa michezo. Amefanya vizuri nyakati zote. Nimewahi pata wasaa kumchimba Idi Nado. Kuna wakongwe fulani hivi ambao amewahi pita mikononi mwao wakati anakuza kile kipaji chake. Wanamzungumzia Idi Nado ni kijana mwenye kipaji sana. Toka Ashanti United, muona akakaa mitaani kidogo, akaja kupata fursa kwenda Mbeya City akang'aa. Hapo ndipo Azam ambapo alishawishika kwamba huyu tunamtaka. 2019 amekuja. Kweli ameshow up, misimu mitatu amekuwa na numbers zinajieleza. Na msimu wa mwaka juzi alikuwa ni miongoni mwa viungo hatari sana, alifunga goli kama 10 hivi, sijui na assist goli 10 na assist zisizopungua 7 kama si 8 hivi. Yeah, ilikuwa ni namba nzuri sana kwa mzao. Yeye ndiye alikuwa anafuata nyuma ya Chama. So imagine anafuata nyuma ya Chama, alikuwa ametoa. Lakini msimu uliopita bahati nzuri kwamba alicheza mechi nafikiri chache sana, sijui kama hata 7 zilifika. Alibahatika kufunga goli moja, akaasisti moja, majeraha yakamweka kitandani. Msimu kaisha hajacheza mechi nyingi. Amerejea msimu huu tena, hajaanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza wala hakuanza moja kwa moja kwenye mashindano. Alikuja taratibu, ana mazoezi mepesi mepesi nini, na ameanza kurudi kwenye mfumo na unamuona talent ipo. Majeraha hayajamla.
Sawa, nikushukuru.
Au sio?
Tumemaliza mara uzuri.
Kaka, tumeongea vizuri mwanzo. Sije nikawa nilikuwa sielewi naongea nini.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.